Ya, tunatoka kama kawaida na hatujaweka lockdown, na vile vile kutoka kwenyewe tunatoka kwa masharti kwamba lazima ile distance iwepo, kwamba ni lazima muwe watu wawili, na endapo basi mtazidi watu wawili muwe watu wa nyumba moja, yani kimaanisha watu wa familia moja mnaokaa pamoja. Kama mkikiuka hivyo masharti hayo, kwamba labda mkakutana watu wanne, labda ni marafiki tu, mmeenda sehemu mmekaa na wale police control waliopo mtaani wakawakuta, basi lazima mpigwe ile faini, yani kama shilingi 700,000 kwa kila mmoja. Kwa sasa kwa jinsi, kwa sababu saizi nadhani kuanzia leo vile kuna wanafunzi wanaokwenda shule, yani wale wakubwa wanaokwenda kumaliza ile elimu ya sekondari. So lazima, kwa sababu wameona kwamba wanaporuhusu sasa wanafunzi waende shule, lazima kidogo kutakuwa na msongamano katika vyombo vya usafiri, na wakaweza kusema kwamba saizi ni lazima basi mtu atakapokuwa anapanda labda zile treni ama basi lazima awe amevaa maski. Yaani utakapotuingia pale ndani wewe umevaa maski, utakaposhuka wewe vua, endelea na mambo yako mengine. Na vile vile kwa sasa hata supermarket kwamba ile distance lazima iwepo vile vile, na utakapoingia pale ndani lazima uwe umevaa mask, utakapotoka basi maski wewe vua. Ndo saizi utaratibu huo unaoendelea. Sisi tumeanza mazoezi takribani sasa ni wiki kama takriban wiki kama tatu tushaanza mazoezi. Na tunafanya vipi? Bado tumebaki kwenye ile kwamba tunafanya katika makundi madogo madogo, na lazima kuwepo na ile distance. Hata katika vyumba vya kubadilishia nguo kuna zile distance, labda pia kuna zile dakika ambazo hatutaki kukaa zaidi ya dakika 30 pale ndani mara baada ya mazoezi, ya kila mtu anatakiwa awe ametawanyika. Ya, na ndio saizi kila kitu kinavyokwenda hivyo. Pale mnapokuwa mmeongozana zaidi ya watu wawili, labda mkataka labda kudanganya pale mtakapokutana nao police control, labda kudanganya sisi ni watu wa familia moja tunaokaa nyumba moja, nadhani uongo wenu utakuwa umegonga mwamba na mtakutana na adhabu kali zaidi, kwa sababu ukiangalia wao wanachokiangalia zaidi, kwanza wataanza kuwaomba zile permit resident ama vile vitambulisho. Sasa wakiangalia vile vitambulisho lazima wataangalia tu address tofauti. Sasa hapo ndio uongo wenu utakapokuwa umegonga mwamba.